I mean, yeah. This is not Pastoria. Yeah. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na ugrind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti dai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara. Panda kangaja juu nenda speed, enda kwa church juu na feel sin, tembeza mbogi ndio uweze fit in, hanya mudenge ndio uweze mukis. Kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Ngori, nikidai kwenda church niko temple, nikidai kuna dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai pandanganya ni rotenjo. Wah! Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni ghetto leta meat. Take away baksha nyongi. Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori, nikidai fika dem niko hustle, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana nyege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.
Ni aje nishalodiwa hapa, naenda kwa job site moja mpya inaitwa Chard Hanson Pit. Sijaenda huko the whole week, sasa mwacha ni record hii session.
Tunaenda east kidogo, lakini tutakuwa tunaenda mostly south na east kiasi. So I don't know. See how that goes. Job bado iko slow kiasi, so ni poa kusneak in ka video hapa hivi. Ona vile hii ni neighborhood bado, angalia vile manyasi iko green, miti ziko green bado. Good weather, man, good weather. The cool of the morning. Sasa ni 7:51. Nimeanza clock 7:30, sijui kama wataihona hiyo ama watasema ah, no no. Tutaona tu anyway. Muona kama msee unionea, wewe nipatia time moja 8, wengine wanapewa 7, mimi napewa at the back end, sijui kwa nini. Hataki ni make do. Sema ati 8 o'clock start, unaona? Na come late napata watu washalodiwa wote. Unaona? But nimelearn, hiyo ni trick yake. Hakuna haja nichelewe 1 hour for nothing. Na we are paid by the hour. Hata sijui mbona hiyo do hivyo. But anyway, uzuri yao sio kwa on overload. Kuna watu wengine mazao do job na hao wana overload ni aje. Naweza enda hapa green light. So tunaenda west kiasi, west itakuwa poa na vinakaa fiti. Kuna msee anarudi ama vipi? Huh? Cheki msee. Truck gani hiyo? Eh, anarudi. Ala, walianza 7. Nikawa walianza 7. Kama msee ama alikuja hapa 6. Anarudi already. Amujo hivyo kuna wasee hapa hivi job au wanakuwa favored sana. Wanapewa the best jobs, the best nini. Ona for their own reasons, lakini mu truck will make you ni bother sana. Wana treat poor. I think najua story ni hapa hivi, hii job yetu sifanya kazi 6 days a week. Unaona hivyo? So if you're able to be available 6 days a week, utakuwa number one, utakuwa wewe ndio the best driver ever because of availability. Utakuwa first priority. Alafu si wengine tunakuwa available 5 days a week and throughout winter tunakuwa second priority. So kuna tiers. Wako na level, unaona? So kama msee amekam 7, alianza 7 huko kwa sand. Unaona sasa? Which means amepewa the best route possible, ndio make the most money ever. The more unakuwa available, the more money unakuwa access to. Inakuwaga hivyo. So ni kitu yani ni ile you have to be available. Inagona hiyo territory. So wewe sema ati utakuwa mediocre alafu kuwa successful au favor say based on that. But musema I have better ways of making money. Sometimes limitation ya mtu na maana kuweka usiwache hiyo kudictate who you are in life. Nasema kweli kabisa. Mi ndakuwa na truck mbili, wao waamke asubuhi waende waanzie 7, wakuwe na 1 hour ahead of me every day. Yeah, it counts by the way, in account every week if you're always 1 hour ahead, it counts, it helps. Lakini kuna truck mbili, mi na make double income, one na make single income. No, it doesn't matter. Sometimes it's not working hard, it's working smart. No. Discrimination iko. Of course kuna ile wazungu wanapewa first priority pia. Babu sema be content na kile unapata. Hata wakidiscriminate, we kuwa successful. Juu wewe utapata hiyo do uende invest, mzungu atapata hiyo do aende anunue Harley Davidson. Unaona? Ama Indian motorcycle, ama anunue boat ingine mpya. Unaona? Toys. Wewe uende uinvest. Couple of years from now unanunua hiyo boat cash, Harley Davidson cash, yeye bado ako in debt. Unaona hivyo? Kama mna compete, that is ile just to make you feel better. Lakini ndio hivyo. Taka hapa for a while mazee, hii light iko slow. Juu kama msana anarudi hivi saa hii ni kama alilodiwa asubuhi ama aliambiwa anzia kwa pit probably. Msee mpoa ni msee wa Caribbean. Yonga na ile Jamaican accent kidogo. Ni buda buda. I think ni yani ni kama alipata watu hii mapema. Tuko kama almost age mates, lakini watu wake wako washa marry na kila kitu. Unaona? So alianza mapema.
Head start. So hiyo tulianza late mazee, tuko 30s, yeye alianza kama ako 20s. Sawa, twende basi, twende twende. Ona. University of Minnesota Landscape Arboretum. Ni arboretum ya University of Minnesota. Whatever arboretum means. Najua kile mean, lakini nasema tu kuna ile Nairobi Arboretum, kuna hapo kuna University of Minnesota na Arboretum. Wana plant different trees na species za trees, alafu wana try kuzi study and how they perform. But the University of Minnesota yoga very big deal na environment sana sana. Juu tuna 10,000 lakes, actually 11,000 lakes in Minnesota. Hiyo joke sijaisahau. Kuna mse fulani mjasa alikuwa anaishi Michigan, akaona sijui soka akaenda kuvisit huko Michigan, akaona gari za Minnesota zimeandikwa "Minnesota, land of 10,000 lakes." Akasema kuna lake huko, eh, kuna samaki, eh. Asikia alimove Minnesota. Nasema alimwenjoy ati hivyo, that's why alimove, juu aliona 10,000 lakes, akaima potential ya kuvuka, ya kuvua samaki. Anyway, kama it makes sense. Nika tu joke fulani tu. Hiyo imeandikwa hivyo nini yangu ijaandikwa, sijui kama imeandikwa hivyo, but hiyo slogan hapa ni the land of 10,000 lakes. Hiyo ndio Minnesota. Minnesota, the land of 10,000 lakes. Kuna lakes everywhere, everywhere, by the way. Kwanza na Lake Superior. Kuko windy ama kwa windy kiasi, nasikia kelele moja abnormal. So ndahit roundabout ya kwanza leo, the first roundabout. Iko clear, clear, clear. Hii mirror ni block, ni obstacle kwangu, inakatia view. Uzuri yao sio overload, iko too right there, naona not too heavy. Wanajua kumanage job because they need the wana need ile material tunarudisha, the returning material. So unalodiwa kidogo tu ndio uende huko umwage ile ku optimize hii trip. So tunakiwa load kidogo tu tupeleke huko ndio turudi na ile main sasa, ile whatever they need, the material. Naitwa wasema nini? Ni gravel sand, kitu kaa hiyo. Hiyo ndio jina yake, hata nimesahau. Ina jina mingi. Unaona? Mimi najua ni ile gravel sand, ile sand iko zinavuka, zinavuka. Simama, simama, simama. Maduck zinavuka bana. The whole family. Twende bana. Okay. Come on. Let's go. Kama singeziona baki ya nani, ningeua family mzima. Hizo ni Canadian geese. Hope mmeziona. Hope mmeziona, hata sijui. I'm not sure. Hope camera imecapture. Ukiona wildlife ikivuka kama hiyo Canadian geese, una yield. Unaona? Ukiziua mazee si poa, unaweza ua the whole family. Run them over. Hizo kwa hapa hivi spring, summer, fall, alafu winter zinaenda Mexico. Unaona? Zina fly. Hizo, miles and miles, by the way, zina fly. Canadian geese. So hapa ndio home. So when they come back hapa zinazaana. When they're away hazizaani, I think so. I don't know, I've never been there. Ndaangalia malizo waenda. Ndazifuata one day. Ama na look up, where do they go? Most hizo na Mexico, Canadian geese. Zinahepa winter, zinarudi hapa spring. Sasa angalia kitu kaa hiyo. Yaani hizi ni birds hazijafundishwa shule, they just know. No, they just know. Alafu binadamu akiambiwa kitu kama hiyo, binadamu anaona kama, oh, somebody has to tell me, somebody has to teach me. No, nobody needs to teach you to do stuff, man. No. Uko na hiyo software ndani yako already. You have it already. No. Honestly, everybody has a brain. Uko nayo already. Singojea ati somebody has to give it to me. Kuna kitu kaa hiyo. You have it installed in you. Pre-installed. So leo tunaingia freeway.
Hiyo Chanhassen iko freeway. Kuna two ways ya kwenda huko, lakini naenda na the back roads. Hii ingine siko sure, kuna highway ilikuwa under construction huko, maybe it's still under construction. But there's two ways of getting there. Na feel confident na hii truck. Nimefix vitu kadhaa, imenyamaza tena. Nikianza kuwa na ma issue, sijui ni juu ya baridi. Ndio ni cycle, ukibuy truck unapata usipo maintain ina feel a little bit off. Ukimaintain una feel ile it feels like new again. Na nimezoea hivyo by the way, every time na gari inakuwa poa, niko na shida ya airbag, kumbe ilikuwa inagusa frame na alafu hiyo fixture ilikuwa plastic. So msali niwekea chuma kabisa, chuma. So inasaidia. So now that I know ni chuma, next time nanunua chuma. So naingia freeway hapa hivi itaenda 212 west, which is good kwenda west juu jua iko east. Alafu tuende south, alafu tuende east. Hiyo east itakuwa mbaya, itakatia vida. Anyway, mostly nikimake video kwa truck mu make asubuhi, sale vitu zitakuwa busy sana. During the day sometimes yoga unpredictable. Lakini nimekaa hii job wiki mzima, so kama na understand flow vizuri. I get the flow. So naingia freeway sasa. Enough load, enough everything. Victoria Waconia. Kuna town inaitwa Waconia. Kama ina make sense kwako. Tuko freeway. Mwingine anarudi. Kwani hasa load wa saa ngapi kwani? 7. Ama wana spread around. Juu unaona hawa wanarudi na saa hii ni 8 ama 7:15. Anyway, tuko kwa freeway saa hii for a few minutes, alafu tuingie tena another county road. Teremke mteremko, tuende tena east kidogo. Sasa na southwest. Niko na compass kwa gari hapa by the way. That's why seti mimi ni mnoma hivyo. Of course najua hii place poa, lakini ina confirm. Kwa hii screen hapa kuna directions. Naona tuko wapi kwa compass, tuko we're going west, we're going east, hivyo hivyo. Hii place mazee imegrow. So naona hii barabara si ati ni hii inaitwa US Highway 212. So alimake kwa hii sign hapa, kama unaona hiyo sign, sijui kama itashow kwa video, 212 West. Waliibaki ikuwe dual carriage because hii neighborhood yani city imegrow towards the west, southwest. So people live here, they work in the city. So na freeway ndio ikuwe able kuhandle traffic. Single lane ingekuwa congested. Kuna freeway ina ease up things a little bit. So tuko Chanhassen, hapa tuko Chaska, Chaska, Chaska. Jonathan Carver Parkway. Jina ya mzungu Jonathan Carver, Carver County. Ila waliiba. Musema hivyo siku hizi. I can't help it, by the way, I can't help it. Do you place ni nini? Asa wa Guitar Center on to me a message daily. Sijai nunua anything of late. What do you think? You want me to buy more stuff? Guitar Center? Nisha buy everything I need, I think. Niko na microphone, niko na speaker, niko na what else do I need? Nothing. Hazija break down bado. The only thing that buy maybe ni DJ controller. One of the one Na buy moja moja, maybe one DJ controller. Even though sichezangi mziki sana kaa before, but I'll still buy one. So na exit hapa hivi. John Carver Historical District. I know what that means. Somebody came over here, akaiba hii land, akafungua tao. Because ilikuwa 200 years ago. So wasema historical downtown because they built this from nothing. From their perspective. Na ukiuliza Native American, they stole our land and built a town. Ukiuliza mzungu, oh, these guys, they discovered. Yeah, acha tu story mob. Now I know. Hata kama si ati na hate, naongea ukweli by the way. Acha kuchukua sip. Mujitengenezea hot chocolate bila sukari, ni almond milk kidogo. Ah, yote hii, leo ni yote almond milk inachemsha tu, alafu na mix na hot chocolate ile itwaje, Milo, chocolate Milo, alafu na ina keep warm kidogo. Niko na avoiding hot drinks, but ni muhimu siku hizi because nigundua kama ukunywi hot drinks unajipata yani na it's good practice. Kama uko cold asubuhi, una warm up mwili, I mean, badala ya kuvaa jacket na kuwa na homa, niko na allergies. So hot chocolate is cheaper, alafu ukienda kwa gas station kununua every day, hiyo ni $2. Hiyo inakuwa more money every day, unaona? $2 ni ile tu ya gas station cheap. Starbucks ni $7, unaona, per drink. Chai latte, unaona, juu unalipia cup, sukari, unalipa barista, unalipa rent na hiyo one cup, so they overpriced. So imagine $2 na $7 na free. Free ni home. Home unaweza buy hiyo Milo kwa African store. Kama hiyo nimekuwa naye, nimekaa naye almost 2 years, hata sijui kama imeharibika. Ile container big ile kabisa, nimekaa naye sana. Alafu pia niko na majani chai. Man, niko fiti, niko hata itabidi nipatie na ingine kwa sababu nimekaa naye sana. Hope hai expire. Maupe na ile tu hot chocolate ile inani warm up tu, unaona, juu ni morning ni a little bit chilly saa zingine the morning. Tumekuwa hii barabara for a long time, kama usha notice videos before. Tunateremka mteremko chini kidogo. Hii mteremko tunaenda kwa Minnesota Valley. Nasema 8% grade downhill, alafu roundabout 15 miles an hour. Historical district, Carver Historical District. Tumekuwa hii place for a while. Tangu nianze this year job mob nimekuwa hapa hivi. Hii roundabout hii. Kama unaweza notice. Slow down, slow down, na slow down. Ndio ni make it. Tuone vile ita perform leo. Mara mingi muenda very slow. Hapa slow 15 miles an hour amesema hivyo roundabout. Eh, imeenda poa, ni fiti leo. Ni slow down vizuri. By the way, ukidrive truck kuna speed za truck na kuna speed za gari ndogo. Don't drive your truck the way you drive your car, utashangaa. Za tip over haraka sana. Because truck lazima ukuwe extra careful. Hizo masign za barabara, they are for truckers. Imesema roundabout ni 15 miles an hour. Usiende 20 miles an hour. Utaangusha gari bana. Unaona? Imesema right lane ends. Nilifundishwa hivyo first week ya ni CDL training. Albert, when you're driving, mwalimu wangu anaitwa Gary. Ni Gary ama si Gary? Gary alikuwa mwenyewe. Aliniambia always read all signs. Every sign. Most of these signs in the truck driver. Angalia hapa imesema downgrade. Unaona? Every sign ni ya truck driver. Sasa narudi, unaona? Walodiwa saa ngapi hawa sasa? 7 o'clock. Huu ni KP Trucking. Father and son. Mimi naweza wish ni drive na mama son wangu pia, lakini I think by then ile tu in my own manifestation they won't need to drive like me.
Sasa nimeona mazee Audi Q7, kuna brand new Audi Q7 2026. Inakaa a little bit different. Sijaipenda by the way mpaka niione. But it's sawa kama umeamua kuitengeneza ikaa hivyo. So ndarudi back to my drawing board. Gari yangu ya next itakuwa pickup truck. Unaona? So I always have two. Hata sijui. Mi kusema kweli mupenda ideal mtu niko na gari tatu. Manifestation tu by the way. Mseme Albo ni tajiri hapa anatumia hiyo ni kind of like a waste of money, kind of kununua gari tatu, but kinunua na business inanisaidia. When I buy it through the business inanisaidia. So Audi ninunua na business. So next truck itakuwa pickup truck na business. So nitakuwa na one personal alafu two business. Van na pickup truck na gari ndogo when the kids get older. Na gari ndogo si lazima ikuwe Audi, hata Toyota, who cares man? Unaona? Nataka tu gari ya kawaida ile unaweza sneak in tu ende mahali. Of course lazima ikuwe anyway, shata sijui. Ufikirianga worst case scenario ninunue gari ndogo tu, hata kama Volkswagen GTI Golf, gari kadogo tu, unaona? Kangu kagari kadogo tu kaka hunchback hivi. But mupenda sedan, sedan ndio poa. Unaona? Ama labda nilikuwa Audi A6. Hapana, tarudi kwa Toyota Corolla. Basic Toyota Corolla. Ah, niliingiliwa na wife alisema ati nanunua gari inasuit watoi. Nikamwambia, who cares about those kids? F them kids. I'm just kidding, I'm just kidding. Ile tu I didn't really think about it that way. That's why ninunua Q7 juu ya familia watoi. Bado ni wadogo, so ile kila mtu afit in. I have four kids. Okay, wife asema ati nikiongeza my daughter but she's 16, atakuwa na gari yake soon. So yeah, hata yuko out of the picture. Very proud of it by the way. She's turning 16, very proud of it. It's my own thing. I mean, anaishi na mother yake, sijaishi na yeye sana. I get it, but I'm still proud of her. Unaona? I think ata grow up kuwa a very mature young girl. I think so. I hope so. I think so and I hope so. I bring quality kwa nini? Oh, naenda south kwa najua kwa naenda east. I bring quality kwa life ya mother yake. Life ya, but I mean other human fellow human beings. That's what I would say. So basi tunaenda east leo, tunaenda tu south, which is good. Hapa ni countryside. Unaona manyasi imemea, kuna mti, I think hii line ni ya simu, ile ni ya stima or something. I don't know which is which. Landline. Bado ina exist by the way. Landlines. Inakuwa easy ya kuziweka next to the road ndio inakuwa easy maintenance. But kwa city hizo nga underground. Yeah, hii ni electricity, hii ni nini? Hii ni telephone ama telegram ama internet, whatever that is. Kwa siku hizi kuna ile kama Starlink. Ndabuy hiyo Starlink ningefanya ngema live show outdoor. Naibuy. Vile yani prioritize, I'm not prioritizing unnecessary expense sahi kama kawaida. So when the things are right nanunua hiyo Starlink. Fanyange live outdoor. Unaona? Itakuwa poa hivyo. Tunaenda kwa event, tuna live stream. Wase wameenda wapi bwana? Ama ni mimi tu nimeenda hapa. Sioni mtu. So hapa ni 40 miles an hour, curvy roads, curvy, curvy, curvy. Manze US ni racist yani. World Cup imeanza, wana track kazi ya wasee before hata ianza, kuna kazi ya wasee wasiingie. Ah, wasee mazee. But anyway, they've been like that. Watu ndio wajuangi ubaguzi. Unapika na mtu mwenye that's very weak. You find the weakest people, alafu una blame for everything. Alafu una try kuwa show. It's like a bully. Unaona? You're bullying the weakest people.
Hapa naenda downhill, mu slow down. Sitakagi mchezo. So hapa ni Minnesota Valley, tunaingia kama tumeteremka twice, tumeenda chini twice. Hapa chini kuna river, Minnesota River. Ama kama si Minnesota River, another river ile ina team up. So huyu na mimi yellow truck. Ama tumetumwa hapo watu wangapi? Very few of us, I think so. Sijaona hawa wase wengine. The place inaitwa Hanson Pit. Chard Hanson Pit. Carver. Carver. Huyu ni Robbie. Chino Axel. Chino Excel. Sijakuwa hii pit for a while. Sijui ni maybe 6 months. Ama ni 5 months hivi sijakuwa hapa. So what has changed? Nothing. Walitoa ile rumble. Hii ni pit, alafu pia ni ranch ya mahorse. Kama uko na horse yako na unaishi kwa city, hapa ndio lojo. Unakaa unaiweka hapa hivi, unalipa rent every month, wanaifeed, wanaitreat, unakaa weekend kuiride because you're not allowed to have it in the city unless uko na ranch yako, unaona. So if you fancy that, you want a horse, do that. Ilete hapa hivi ulipe rent. Tunadump wapi sasa? Hata sijui channel hapa ni ngapi? 23. Nimesahau kabisa. Nani ampotea? Ni pale ama ni hapa? Pale. Okay. Sikumbuki channel ya hapa ni ngapi. Ah, potea ni aje? Oh, nimeona vile ameenda sasa. Sijaifika this close ya hii ranch. Ndio hii ranch hapa bana. I'm not supposed to be, hata sifai kuwaonyesha lakini ah. What do you do, man? What do we do? What do we do? Naenda mbele alafu ni back in pole pole. So na back up tu all the way. Kuna wasa mpotea mpotea potea. Nani huyu? Oh, AJ.
Kama hapa the whole day itakuwa poa juu hapa hivi naona tuna waste time. Napenda hii sana hii kupoteza wakati ku back up. Ina make inakuwa long poa. Simuoni bana. Oh, muona sasa. Sijui ametoka. Ndaenda exactly where he was. Ali Trucking. Ali. Ground imekuwa soft ni aje? Hapo sasa. Kama ni pull forward kidogo. Msa amenikaribia sana. Unabadilisha kamera. Sawa, na dump sasa. Ile procedure yangu ya kawaida. Alafu na pull forward. Sawa, naangusha box chini mdogo mdogo. Iza bana, iza, iza, iza. Sijabadilisha kamera. Tutaboa round trip hapa. I hope so. Kamera zinasemaje battery? Si mbali sana hivyo, so na kuna traffic. Sometimes mukata video into two, lakini sahii hakuna haja. So sio kuja hapa weekendi, wanakam ku hang out. Wanachukua mahouse zao for a run. Ni kama hidden ranch hivi, hidden ranch. Hata ndio jina yake itwangaje? Nimesahau jina. Inaitwa Hidden Valley Ranch. So hapa ndio pit, wana excavate sand. Sand excavation. Mtaiona pia, mtaiona tu. Acha nione na face wapi? North east. Alafu nda face east mdogo mdogo hapa. Mbona sana kimbia hivyo kwa pit? Ukiingia kwa hizi pit, speed limit ni 20 miles an hour. So usikimbie kimbie because outrack control, ile dust control. Hii inapatia example ya round trip. Unaona? The entire round trip. Sema imesema nini? Site specific hazards, site speed, safety here. What's the CB channel? I want a CB channel bana. Come on, man. 30, 21, 17, 13,
Looking for fine aggregate.
13.
Class 5 version. Yeah, back into that pile.
Up to this pile right here.
So back up to this pile. So namfuata. Labda naona kila kitu. Hii ni flow ya job. Hatuko mbali sana, so what I do, let me back up hivyo. Acha ngoje like mwagio moja at least. Channel 13. Ali's Trucking. Hii ni truck ya Ali. Unajua alibuy hiyo truck wapi? Ilikuwa truck ya company fulani hivi.
They hauling for MVE or McCrossin? Oh, this MVE job from McCrossin. Go to MVE 26057.
Itakubali, imekubali.
19.
Hii itakuwa tonnage. Nabadilisha hizi ma qualities hapa hivi. Oh, bado niko reverse. Ala. Sasa tu reverse. Nasahau. Alodiwa sasa, inalodiwa load ya sand. So ni change hapa ikuwe hata hajakubali bado. Oh, imekubali. Tabadilisha mbele. Probably 19. So hii ni mix, ito kama cement sand hivi. Whatever jina inaitwa, sijui inaitwaje, wanaitaje hapa, wameita nini?
1895.
1895, 18.95. Karibu 19. Okay. Sawa, tunarudi pit sasa. Niko pia hata phone I do job poa hapa. Hebu nione. Itwa sand. So hopefully itakuwa mrefu sana video. Hope ata get traffic. Hope iende poa muone round trip yote. So nimekam kwa pit.
1905.
Kam
Thank you. Morning.
oh, tuko na huyu dem pia hapa. Machelewa ni aje, alikam 8 kama mimi. All trucks must use rumble grade to maximize Okay, sasa as you wish. Huyu dem alichelewa, labda alikam 8, waliambiwa. Niko MEB. Niko na yeye jana. Mteremko. So kwenda hivi chini kwa hii valley kuna river. I think ni Minnesota River. Acha niangalie ni confirm. Probably ni Minnesota River. Iko hapo chini kabisa.
Keep driving down his driveway. Like follow that vehicle. Okay, thank you.
So mazee napatia round trip hapa hivi. Nitoka kwa job site na acha tu hii video iflow. Iza kwa boring lakini kuna watu wanapenda kuona nikidrive around. Siwezi stop camera, so job linaenda bana. Siwezi stop camera nianze tena because itakuwa story mob. Speed limit ya hapa ni 10, 20 miles an hour, 10 miles an hour. Huwezi overspeed. Sana sana na kama nipande mlima hapa hivi. So move pamoja mpaka nafika hapa kwanza. Valley River, tuaje River Valley Ranch. Niangushe ma axle chini, alafu tuanze kupanda mlima mdogo mdogo. Hakuna gari, tuende basi. Huu ni bro nini? Labda si bro. Gari yake ni yellow kama huyu. Ah ah, huyu si yeye. So tunapanda mlima sasa. Hii itakuwa round trip ya almost an hour, almost maybe. Hapa imeanza kuteta, kamera imeanza kuteta. Sijui kama naweza plug in. Singine mujaribu.
1625 on his transport
I plug in baadaye. Iko wapi? Oh, iko hapo. Kamera inashow iko red zone. So sijui ni aje tena. Ikataa, tumejaribu, at least tumejaribu.
Vile hapa hivi naenda north, iko clean kabisa, hakuna jua. Jua iko on the east side kind of kidogo. Sijui mbona kamera imelemewa hivyo ama niliwasha mapema, haikuwa fully charged. Kuna kamera mpya imekaa inaitwa, nimeona inaitwaje, inajiita au itaje hizi kamera? Ikaa GoPro, Insta 360. So ni hiyo 360, hiyo whatever 360 is. Slow down kama curve kama kawaida. Ajui ni mimi msalimia. Mse nilimuona jana. Nini imevuka ni paka ama ni paka zimeenda raundi. So acha ni try kuplug in hii camera kama ita work out. Sometimes ina work out. Sijui kwa nini sikuwahi fikiria hiyo story. Is it plug in hapa nyuma? When you want to do something. Asikii imekubali, maajabu. Uzuri ya summer, mvua ikinyesha, hata kama kuna matope, jua ikiwaka juu iko so hot, ina dry within few hours. Hiyo maji ina evaporate haraka haraka sana, lakini kama ni winter kuna matope, kuna mahali mnaenda bana. So hapa siteremka na sijui kama kuna river hapa ama kuna stream ama tu ni place fulani ilikuwa tu hivyo. Historical. Sean. Nimegundua design flow moja, yani nikiset up hizi kamera, hiyo mount yake sikuweka nini, itwaje ile USB type C accessible na mimi iko hidden, so maybe I should change that in the near future.
Nataka make sure video tufikishe kwa job site. Siku plan ku record by the way. Nimeona tu yani amesema go to Chard Hanson Pit, nikaona hapa hivi nikuja hapa itakuwa a little bit easy going. Naona sitakuwa na teke teke. Tukienda hapo kuna place tunaenda ni place karibu sana, nikaitwa Shakopee. Shakopee is too close. Naona so tukienda pale hivyo basi unapata hakuna time ya kudo anything. Ni kuingia kudump na kutoka, kuingia kudump na kutoka. Ilimake video moja kama few days ago round trip iliingiana though. Ben nimesema ukuja hapa States uanze business, takununua gari moja hizi kubwa kubwa kama pickup truck ina qualify kama business vehicle. Nunua. Kama nakununua pickup truck, niko na pickup truck na van, alafu gari moja ndogo tu kama Toyota Corolla, ile tu ya kufanya vitu zingine kichini chini hapa na pale. Mambo ya Audi A6 maybe baadaye. Juu hii Q7 mpya inakaa haikai poa sana. Inanifurahisha sana by the way, imekuwa inakaa a little bit weird. So that trading gari yangu ni thought tu yani, nikasema kama ita improve itakuwa poa, lakini so far nikibuy gari muka naye kama tuseme between 5 na 7 years hivi, unless something else happens ndio muuza. Ndio mara moja ukibuy gari payment ni kaa between maximum 5 years unailipia. So ukishailipia mtu akukaa naye at least 3 years bila payment, una maintain inakuwa cheaper, unaona. Hata if possible kama ni vitu zingine, kama ningekuwa na more streams of income ninge pay off in 3 years alafu nakaa naye. Gari hizo last longer than that. Ile musema I want to give somebody else a chance akona hiyo gari pia. Juu kama ile A6 yangu niliuza 2 years ago, bado msako naye. Alisema sijui ni transmission iliharibika akaifix, ako naye bado. Chani CP ni yangu before it get too hot. Another red light. So round trip hiyo enda hivi by the way, unakam sijui kama kamera zitatoboa, hata hii imeanza kuzusha saa hii. Kwa hivyo round trip unakam unaanzia place fulani alafu unaenda to the next place. Kama ni possible utamaliza trip, kama si possible itawasha taa. Iko kwa red. Niko na design ya kucharge hizi battery, niko na design kabisa, iko na battery yake pia. Ni vile yani hii nini yangu mount I allow kufix battery na camera at the same time. But I should probably consider doing that. Jumuona kama hizi DJI Osmo Pocket 3 hizo record kama maximum 2 hours. Ile internal battery na extended battery. Kama na battery ingine extra hata iko 4 hours, no. Sijui kama sina battery hapa though. I don't think nimebeba battery yoyote. Lakini tutaona tu, tutakusukuma sukuma ifike. Tumejaribu though, itafika tu. I think so. So naingia freeway tena for a few miles. Nikaa tunarudi hii place tena. Hiyo ni poa. Unaswa kirudi hapa tena. That'll be a good thing. Iko stretched out kiasi.
Ana nimesahau story, niko na bonga story nikasahau. Nimeingia ile mode ya kunini itokaje. Mara mob uko kwa truck kama una drive, basically ni ile utapigia mtu simu, mpige story, ile inasukuma masaa. Ama usikize ka podcast kwa background, musikiza ma podcast, napiga simu naongea vitu kaa hizo. Yaani ile tu general. Naongea una podcast hivi. Ama una relax tu una enjoy tu ka drive pole pole tu. Hakunanga speed sana by the way. But siku plan ku record two way. Nimeamua tu last minute. Unplanned for. Lakini job ni easy going kiasi. Si mbaya sana job. Alafu ni exit hapa Chestnut Street, exit 1 1/4. Gari kilodiwa imenyamaza, inakuwa very smooth. Kilodiwa. This is how it's supposed to be, loaded. Na exit hapa ina half a mile. Nachukua exit yangu ya kwanza. Alafu labda nda switch nini hizo machaja ziende ichajia mbele. Siku plan ku record by the moment tu juu imeflow, siku na time ya kuswitch makamera. Unaona? Where is my exit? Ndio hii hapa. Chestnut Street. Chaska Historical District ama ni nini? Nisema nini? Yeah, Historical District, Chaska. Nafaa niwa bring hii place pia muione poa. Mu fly drone, sema na bring naona Chaska Historical District. Nimekuwa huko for a long time. So nda switch charger. Nitoe hapa nyuma. Ni bring mbele. Tutakupatia hizi ma ipatie boost sana. But ni charge kidogo. Sasa acha ni charge hii pia. Big mistake nilifanya, sikufikiria hivyo. Ninge think ahead. I never thought of that. Siku think kurecord both sides. Ningewachia njiani alafu nianze tena. Sasa hivi nimechanganyikiwa. I'm thinking about work. Sema okay, nafaa nikuje hapa hivi ni dump load alafu niendelee. Huyu ni nani huyu? Swan Companies Net. Oh, best yangu fanyia hawa si job. Swan. Yeye ndio primary contractor. Job zao zote wanamuita. Wakimuita leo he drops everything, anaenda kuwafanyia job. Wanamlipa poa though. Hiyo lipwa kama $10 more than kile si ulipwa. Juu yeye ndio prime contractor wake. Ndio nabonga na yeye ani hook up nikaona labda asha yani akuwage busy sana. Asha establish yeye.
Hizo na truck mbili. Ah, tuna huyu msee nimemwona mara ya pili sasa huyu msee. DI Donahue. Tuko na yeye, I think. Hapo wasio kana kila mtu ako na truck yake. Kuna so many owners, owner operator. So ukiona jina ya mtu, ukiona ile whatever kwa mlango imeandikwa, ndio namuita tu hivyo, hata hujui jina yake ni nani real. Kuna wasee hutumia jina zao real, kuna wasee hutumia jina ingine ile kama business name. Kama yangu ni Al Haul. So mi ni Al kind of, ni jina hili ili come up, sijaibadilisha. They keep tu hivyo though, they keep tu hivyo. I don't think I was wrong. I can have more ideas, but I trust myself na hiyo decision ya kuita Al Haul. Nasema ina sound kama alcoholic, nasema sawa tu, it looks like alcoholic. Ile font mtumia, font yangu hiyo Al Haul iko kwa hii video mahali, angalia kwa video utaiona. Hii video ni courtesy of Al Haul, unaona? Nafaa kwa video ya Al Haul, lakini ina kwa shared Maisha States. Unaona? So ni two things in one. So you have to thank Al Haul for allowing you guys to watch this video. Unaona hivyo? Courtesy of Al Haul. Video imekuwa mrefu sana. Hope inanisumbua kuedit. Lakini ndio round trip iko over an hour plus. Kama una intend, yani basically nimewarekodia from the time nikuwa loaded mpaka possibly, hopefully, nikam kwa job site. So ni an entire round trip. Hiyo ni 1 hour na something. Exactly what we do. Ndio unaona unalipwa per hour because availability, we are paid to be available. Umeona? Whenever they need anything, to their convenience, they pay us to their convenience. So ile nasema we want you there at 7 o'clock until 5. So anything they want to do between 7 and 5, truck related, si tuko available. So they pay us for availability, see for loads. So anything they need to be hauled out, mnachukua. Nimependa hiyo GMC mpya sana, GMC. Naipenda sana. Lakini inakaa poa, yani ile designer. Lakini in terms of reliability na engine, I don't know. But gari ni gari though. Nilisema earlier kwa video, sijui ni how many videos before, nilisema kama una believe na manifestation, stick to your manifestation. Usi give up. Itakufungulia njia mingi sana. Una manifest something you want, then you take the right action towards your objective. Alafu inakuwa real. Ikikuwa real, inakupatia confidence. Unaona hivyo, unakuwa na ile really good confidence. Mwaga naanza hivyo, naanza na manifestation, I'm thinking about something, alafu na take action towards that thing. Action za kuwa a couple of phases. Kwa phase 1 ndio umeanza, phase 2 imekuwa difficult, phase 3 umeifigure out. So usi quit, useme ah imekuwa ngumu sana. Hapana. Musemanga in my own perspective, when it gets hard, that means it's working. No, it's working. No. It gets hard, it's working. Ukiwa na difficulty, it's working. Unaona? Ile kwa sababu ni life changing. According to me at least. According to me. Na nimeprove right over and over again. So siesema ati I doubt that. I don't doubt it. Ina happen. It's gonna happen to you too. Tumerudi back to job site sasa. Job site iko hapa after hizi lights, lakini because wamefunga barabara, I have to go around. Unaona? Na go around hapa hivi. Yaani ukiangalia barabara iko na construction unashangaa kumbe ilikuwa tu msituni fulani walichimba. You can't tell sale barabara imekuwa uprooted. You just can't tell. Unaona? Oh, channel 2. Check channel 2. Usimiss anything. Za kalabu wataka hiyo Sunday kuja hapa. Ami sijui. Hawa sawa wamechukua pile moja hapa hivi. Maybe they want us to bring it over here. And I had no idea.
Light yao iko green. Kuna radio mtu inakaribia, somebody say something. Umeshikwa, hata niende red light. But naweza kwa hii job the whole month kama mchezo, you never know. Sometimes job inakaga 2-3 months. Nafikiri ni a few days unapata umekaa huko 3 months. Si mbaya juu ni predictability. Unajua what time it starts, what time it ends. Si mbaya sana. But mupenda kuzunguka zunguka because I like making videos. So nikienda kwa different places nasikianga poa, ni kama adventure kind of. Unaona? I'm on a long adventure. Niko na drive truck bila shock absorber moja. Hey, tangu ni fix mazee. Hata sijawashow, ndawashow video nili fix. Truck imekuwa different, yani imekuwa totally different. Ina feel a little bit stable, unaona? Sikujua hivyo in the beginning. Naweza angalia ni sawa, kuna msana ana move ma barabara roadblock. Somebody trying to say something, ako mbali sana. I pick your signal. Are we still recording? Ausikie, hizi kamera zinanimpress sana. Zina record bado. Ah, to relax bana. Hapo itakuwa wa. Oh, imewaka. When I'm just about to relax ndio inawaka, taa zinawaka. So I said hiyo round trip basi nimeanzia hapa hivi, nikaenda kwa pit, nika dump, nikalodiwa tena, back to the pit. Ni almost clock hapa inaniambia ni kama an hour 10 minutes round trip. So even that's do hivi the whole day basically. So if you're ever at all curious, nimekuwa a little bit more intentional this year. Nikimake video na try kumake video ile kama there's a learning moment. Unaona, juu kuna wasoni za albo, nimeget license CDL. Nataka ni do dump truck. Ndio hii hapa hivi. Ukiwatch hii video, however boring it is, nakupatia the real picture. This is what we do. You're paid to be available. At least hapa kwetu hapa kuna mahali ulipa per load, but hapa sisi you're paid to be available. Juu kampuni imeshajua we'll need 15 trucks to finish this job in 2 months. Unaona hivyo? So tutakuwa assigned hapo. You're paid by the hour. Rate ya hourly niwaambie ama nisiwaambie? Mnajuaga, pigeni hesabu. Ndawaambia ukiniuliza comment nitakwambia. Unaona? Niambiwe hiyo. It's a good rate, it's a good rate by the way. It's a good rate. Sidanganye. No kidding. It's a really, really good rate. Unaona? So what next? So nimeingia job site. Overhead power line. Huyu ndio supervisor wetu, hiyo gari ya black huyo ndio one of our supervisors. Oh, from hii kampuni tunafanyia.
Unaona?
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.
So hii job ni important, amekaa hapo kwa sababu ya job ni important.
Panda nganya juu inaenda speed. Enda kwa church juu na feel sin.
Tunangojea, just waiting in line.
Pendeza mbogi ndio uweze fit in. Hanya mudenge ndio uweze mukis. Kubonga ni biashara. Sauti haitaki hasara. Ngori, nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai pandanganya ni rotejo. Wah! Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Sauti taki hasara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara.
Hapo.
Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara.
Sasa sema mzee, thanks for watching.
Rudi kwa nyumba, rest your feet.
Tumewapatia entire trip.
Jua ni kiatu ileta meat.
Tumekuja hapa, hata ni move mbele kidogo.
Cheka ulibakisha nyongi.
Tumesema tu pull forward kidogo.
Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori, nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango.
Getting close. Sasa namalizia hapo basi. Niweke breaks.
Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Sasa thank you for watching. Hii imekuwa round trip. Nimekaa huku nikalodiwa.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Alafu now I'm going back. Yeah, moving again. So namaliza video hapa hivi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
See you on the next one basi wase. Peace.
Kubonga ni biashara.
Kama una swali yoyote about hii trip, comment down below.
Wah.
Sasa poa poa.